Kwa jina naitwa Hada Hatibu Simai, ni katibu wa chama cha michezo kwa watu wenye ulemavu wa viungo SADS. Nikiwa kama katibu na vile vile nikiwa kama mchezaji. Mafunzo haya mimi nimeyapokea kwa moyo mkunjufu sana, kwa sababu huu mchezo huu ulikuwepo mwanzoni tulipoanza kuunga hichi chama, ulikuwepo na tukawa tunacheza vizuri tu, tunashiriki nchi tofauti tofauti mpaka Kenya, Uganda, mote tuliwahi kushiriki katika mashindano haya. Lakini baadaye tulipata changamoto. Changamoto tulizozipata ni uharibifu wa vifaa, na vifaa hivi vinauzwa ghali mno. Ikawa tunajitahidi kutafuta kutafuta kutafuta, lakini tumeshindwa. Lakini kwa sasa hivi tuna furaha kubwa sana, kwa sababu kuna wenzetu huko wametuletea msaada huu, na kwa hivyo sasa hivi tunaahidi huu msaada tulioupata tutaufanyia kazi vizuri, na basketi kwa watu wenye ulemavu itarudi kama zamani. Na vile vile leo hii wakati inaonekana, najua wale ambao walikuwa wamekimbia au walikuwa hawaji kushiriki katika michezo hii yetu ya watu wenye ulemavu, kwa sababu kuna wenzetu kidogo walikuwa na changamoto wakahama hasa, lakini huu mchezo walikuwa bado wanaupenda. Lakini nafikiria kwa leo wakiona watarudi upya na tutaanza mwanzo mpya.
Tayari umepata vifaa kwa ajili ya kuendeleza mchezo wa kikapu, au si ndio? Tutegemee nini baada ya mafunzo haya?
Hapa cha kutegemea, ndugu mtangazaji, ni wanamichezo kurudi upya na kuendeleza huu mchezo, na tutakuwa na umakini sana wa huu mchezo, kwa sababu huu mchezo watu wanaupenda, na tunategemea hata kufanya mashindano na wenzetu Tanzania bara na Zanzibar vile vile, tukapata hamasa ya kutafuta miamko kwa wenzetu kama Kenya, Uganda, wapi, tukashirikiana nao tukacheza huu mchezo.
Wito wako kwa serikali na wadau wa mpira juu ya mchezo huu na kabisa kwa watu wenye ulemavu?
Wito wangu kwa serikali na jamii kwa jumla ni serikali kututia nguvu vijana wao, kwa sababu watu wenye ulemavu kidogo hali zetu kama zinavyoonekana, na kututia nguvu katika hii michezo, na si mchezo huu tu, kwa sababu tuna michezo tofauti tofauti, lakini leo ndio tutazungumzia mchezo huu kwa sababu leo ndio tumekabidhiwa kwa mchezo huu na wale ambao wanao watu kama sisi vile vile wawatoe, wahamasishe, na sisi wenyewe tutawahamasisha zaidi waje kushiriki katika michezo yetu hapa.